Shemeji,
Ndio.
nimesikia umepata ajali shemeji.
Bwana, nimepata ajali, nimevunjika mguu.
Eh,
Karibu sana.
umefanyaje tena shemeji yangu?
Nimepata ajali bwana. Shemeji, nilikuwa kwenye mihangaiko huko. Mtaa mmoja unaitwa Kabarimu. Kwa sasa nilikuwa nimepanda kwenye mapunda juu najenga. Mapunda yale yakatika nikashuka nayo. Mimi nimeanguka, ile nafanya harakati za kunyenyuka, ile tofali ikanipiga mguu, ndio maana ndio nikapata ajali.
Kwa hiyo unataka kumaanisha yani ulitoka juu mpaka chini?
Ilikuwa kwenye ngozi 12.
Wewe.
Sasa ikakatika.
Kwa hiyo baada ya hapo ulipoanguka ulipelekwa hospitali?
Hapana. Kwa hiyo nilipa tu huduma ya kwanza, afu baadaye ndio wakanikimbiza pale kwa mzee Ndarau.
Basi Mzee Ndarau huyu
Huyo hapa ni ng'ambo. Ndio akawa ndio mpaka sasa hivi anaendelea kunitibu. Ndio anaendelea kunitibu. Yule mzee ni yaani yuko vizuri sana.
Lakini kwa mzee Ndarawa sasa, mimi kuna mtoto wa dada yangu alizimia, na imani mtapona. Yule mzee anasaidia sana,
Yaani yule mzee yuko vizuri.
yaani muombe tu Mungu utapona shemeji yangu.
Asante shemeji, ndivyo hivyo kabla yako hujaumbika.
Muombe. Mimi nimesikia nikabidi kabisa nitembee nije nikusalimie. Kumbe shemeji, mimi nimekuja kukuona narudi.
Mbona mapema hivyo shemeji?
Hamna, kakako ameenda kazini, sasa niende kamtengenezea hata chai.
Haya. Tupo shemeji.
Ila kuna matunda nimempa hapo hivi amepeleka ndani, atakutengenezea basi utapona tu.
Haya, haina shida shemeji.
Mimi naenda.
Haya, tupo.
Haya, utasalimia nao.
Karibu sana. Haya shemeji.
Hello mashabiki zangu wa Masaganya Filamu mnaopenda kufuatilia movie ya Mauzauza ya Mtaa, napenda kuwajulisha kuwa tulisimama kidogo hapo nyuma, hapo awali tulisimama kidogo kwa sababu msanii mwenzetu alipata ajali. Kama mnavyomuona, alipata ajali ya mguu, alianguka juu ya nyumba, alikuwa kwenye harakati zake za utafutaji, ila sasa mambo yatakuwa vizuri kama mnavyomuona pale.
Mashabiki zetu mnaofuatilia Masaganya Filamu, mnaofuatilia Mauzauza ya Mtaa, ni kwamba tulikuwa tumesimama kidogo kwa sababu ya kupata ajali mimi kama mnavyoniona hapo, nilipata ajali, nilikuwa kwenye utafutaji, na ndio maana mashabiki zetu hamkupata raha ya kufuatilia Mauzauza ya Mtaa. Nimepata ajali, nilikuwa kwenye mihangaiko ya utafutaji, nilikuwa kwenye ujenzi, nikashuka juu ya nyumba, nikaporomoka kwenye mapunda, nipata bloku nikaniponda mguu nikavunjika. Hivyo basi ndio tukapata kusimama kwa muda, lakini kuanzia tarehe 3 tuko hewani. Msichoke kututazama, endelea kufuatilia Masaganya Filamu, tunapatikana mjini YouTube. Asanteni sana mashabiki wetu. Jumanne ingia mjini YouTube, fuatilia Mauzauza ya Mtaa episode ya 8 utaipata kama kawaida. Asanteni mashabiki zetu.
Asante sana, nawapenda sana mashabiki zangu. Bye.
Nilikuwa nimesahau kidogo, mlizoea kuniona kwenye scene hizo episode zilizopita nilikuwa sina magongo, lakini mtashangaa kwa nini episode ya 8 na magongo. Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba nilipata ajali. Kwa hiyo episode ya 8 ndivyo itakavyokuwa, nitakuwa na magongo kwa ajili ya ajali iliyonipata. Asanteni.